Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu, mpenzi wa dini ya Mungu na mpenzi wa dhati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimependa leo mnipe masikio yenu nilizungumze hili, linaweza likafungua masikio ya Waislamu. Na hii ni kazi yetu kukumbushana na kuelekezana namna nini Mwenyezi Mungu anataka. Na bahati mbaya watu wengi sana tumegafilika katika nafasi zetu. Nafasi zetu tumegafilika. Ndugu yangu Waislamu, nataka nizungumzie imamu ni nani. Watu wengi wanafikiri imamu kazi yake ni kusalisha tu. Uislamu hauwezi ukapata nguvu, wala huwezi ukapata sifa, wala huwezi ukapata jina la lenye kushawishi watu isipokuwa kwanza Uislamu upate imamu bora. Imamu ni kujitambua. Lakini kabla sijamsema imamu, hebu tuanze kumwangalia Bwana Anthony Lusekelo ambaye ni pastors, sio bishop. Huyu ni pastors. Ana kanisa lake liko Ubungo na ni mchungaji maarufu ndani ya nchi na nje ya nchi. Mchungaji huyu binafsi mimi wanampenda kwa sababu amesimama katika ukweli, anasema ukweli. Japo kwa yeye mwenyewe haufuati kwa imani yake, ule ndio ukweli, lakini ndio ukweli ameusema. Mzee wa Upako, Mzee Lusekelo amezungumza juzi maneno ya kweli, anawaambia Wakristo kwamba tatizo lenu hamsomi Biblia. Maneno haya anasema ni mchungaji, siyasemi mimi Mwaipopo. Ningeyasema mimi basi mimi ningeeleweka ni mchochezi. Lakini ndio maana ninaposema kitu na kuwekea usikie wewe mwenyewe. Anasema yeye mwenyewe kwamba tatizo lenu Wakristo hamsomi. Inawezekana Wakristo wengi hawasomi. Waislamu tunasoma Qur'ani toka tukiwa watoto, watu wanasoma madrasa. Na ndio maana mtoto wa Kiislamu hata akifanya ushenzi ujue mtoto akupitia madrasa. Sasa mchungaji anaambia Wakristo hamsomi, Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja na mbinguni huko Mungu mmoja. Haya mambo sijui Yesu Mungu sijui nani Mungu, uongo. Mambo ya Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hayo ni maneno ya uongo. Anasema. Na ukienda mbali, mchungaji mwingine alisema Utatu Mtakatifu umeanzishwa na wapagani wa Kirumi. Sasa huyu ni mzee wa upako, sio mimi mabwana. Haya maneno ningesema mimi ningeonekana mimi sifai, lakini maneno aliyosema huyu bwana ndio yale tunasema kulhu Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndio yale yale, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, kuzaa wala kuzaliwa, ndio anayosema huyu bwana. Kwa hiyo Wakristo mjipime na mjitafakari. Kama wachungaji wenu wanakuambia ni Mungu mmoja, nyinyi mmeng'ang'ana tu Mungu watatu, mmepata wapi? Utatu Mtakatifu ni kufuru. Hakuna nabii aliyekuja kusema Mungu watatu, Mungu ni mmoja. Hebu tuwekee wamuone mzee upako.
Tuwe wa kweli, tuache unafiki. Wakristo wengi Biblia hawajui. Kwa hiyo habari ya utajiri, usifuate kelele za Wakristo. Hawajui Biblia. Hawajui. Hawajui. Wakristo ambao Biblia hawajui, wanasema mbinguni kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Mbinguni Mungu yuko mmoja tu, hakuna Mungu watatu. Kwa taarifa yako. Hata mimi naombaga kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini naomba? Sababu ufanyaji, mimi sio mwanaharakati. Watanipiga moyo bure. Kwa naimba wimbo wao kwa usalama wangu. Lakini mbinguni hakuna cha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu huyu mmoja. Hakuna viti vya enzi vitatu mbinguni. Hakuna. Yesu ni Mwokozi wa dunia. Yesu ni mwana wa Mungu kama wewe ulivyo mwana wa Mungu. Mungu hazai, hajazaliwa. Yesu ni Mwokozi wa dunia. Alikufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, sio Mungu. Ndio maana akiemewa anasema Mungu Baba, pokea roho yangu. Akiemewa anasema siyajui, anayajua Baba peke yake, mimi sijui. Haujasoma. Lakini Wakristo wanang'ang'ania, miungu tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana. Hakuna Mungu Mwana mbinguni. Kuna Mungu mmoja tu wa Ibrahim, Isaac na Yakobo. Hana ushirika na Mungu mwingine yoyote na anajitegemea. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Tena wenda kuna ulimwengu mwingine huko hata Yesu hamjui, namjua.
Nafikiri mmemsikia ndugu yangu huyu. Huyu ni kaka yangu kabisa, ni ndugu yangu wa damu. Nenda mkamuulize, ndugu yangu wa damu. Namwombea Mungu kila siku asilimu huyu. Mwanafiale. Wanasema Nyakyusa ndaga Mwanafiale. Asante sana. Kwa hiyo Nimeanzia ile muone Waislamu na msio Waislamu. Sasa haya ndio majukumu ya kiongozi wa dini, kuambia watu ukweli. Sasa wachague wao au wakubali wao au wasikubali. Swala la kuwa ukubwa, lakini amesema kiongozi wa kiimani. Nakupongeza sana kakangu Lusekelo, safi sana. Sasa leo nataka nizungumzie kidogo kazi ya imamu. Imamu maana yake ni nini? Imamu ina maana ni kiongozi. Tumekuchagua utuongoze katika mambo yote ya kiibada na mambo yanayohusu maisha ya mwanadamu. Sio kwamba hatuwezi kujiongoza au si hatuyajui, lakini wewe tumekuweka pale kama msemaji, kama msimamizi, kama kiongozi wa ibada na nje ya hapo. Haiwezekani jirani yako anaharibikiwa, wewe imamu upo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jirani hai muumini wa kweli akala akashiba, jirani yake akalala njaa. Sio Muislamu wenzake, jirani. Tuelewe. Jirani maana hata asiyekuwa Muislamu ni jirani, ana haki kwa sababu jirani. Sasa Rasuli anasema au kwa muumini wa kweli akala akashiba, jirani yake akalala na njaa. Jirani ni mtu aina gani? Kwenda hivi nyumba 40, kwenda hivi nyumba 40, kwenda mbele nyumba 40 na nyuma nyumba 40. Jirani. Hiyo ndio mipaka ya imamu wa dini, nyumba 40 40. Je, maimamu wa sasa mnayatekeleza haya ili muwe maimamu wa kweli? Maimamu wa sasa haya mnayatekeleza? Kazi ya maimamu sasa hivi imebaki ni kusalisha tu basi. Kwa hiyo Uislamu unafeli kutokana na mifumo yetu wenyewe. Msikiti ni nini? Msikiti ni taasisi. Mabwana, msikiti ni taasisi. Msikiti ni ikulu ya Waislamu. Msikiti ndio sehemu ya kwenda kupatia elimu Waislamu ya dini yao. Msikiti ndio sehemu ya kwenda kufanya ibada. Msikiti ndio sehemu ya kwenda kujua maskini wako wangapi, kujua Waislamu eneo lako kwenda hivi nyumba 40 kwa 40 wako wangapi. Leo inafikia imamu ukimuuliza waumini wako msikitini wangapi, anakuambia sijui msikiti, lakini wewe unajaa sana Ijumaa mpaka nje. Wewe imamu kweli? Wewe ni imamu? Imamu lazima ujue watu wako. Na wallahi anakuelezeni, nendeni kanisani, mapadri wote, mapadri wote. Ukimfuata yule padri anaitwa paroko, katika parokia kuna padri anaitwa paroko, yule ana attendance ya kujua kanisa lake ana waumini wangapi, wanajua. Na ndio maana wenzetu wamefanya ibada za jumuiya ndogo ndogo, ule msalaba unazunguka unazunguka. Wallahi wabillahi. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Omari, alikuwa dereva wa bodaboda, mtu mzima tu, mzee wa Kilangi, amepata ajali juzi. Yeye anakaa Manzese. Pale Manzese jirani yake kama nyumba tano ni Mkristo Mkatoliki. Sikilizeni niwaambie, sizungumzi kwa uongo wala kwa unafiki. Mimi sifanyi kazi ya Mungu kwa chuki. Jirani yake ni Mkristo nyumba kama ya tano. Yule jirani yake Mkristo, huyu bwana alipotolewa hospitali akawa amekaa nyumbani na pio pio. Pale kwenye jumuiya ya wale Wakatoliki wakafanya ibada yao, walivyomaliza yule kiongozi wa jumuiya ambapo msalaba ulilala pale nyumbani walipofanyia jumuiya ndogo au ibada ya jumuiya, akasimama akaeleza, hapo jirani yetu sisi tunaye mgonjwa, ni jirani yangu, amepata ajali, amevunjika mguu na mkono. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, tufanye tutakavyofanya tumsaidie ndugu yetu. Wallahi na Mungu nisaidie. Omari ameniambia, analia machozi. Sasa nimesaidiwa na Wakristo wa Katoliki. Na jirani yake kuna msikiti, na msikiti wala hauna taarifa naye, wala hujui wala hujali wala hauna haja na yeye. Ananiambia wale Wakristo pale pale jumuiya walikuja kuniona, walikusanyana pale pale wakapata shilingi 50,000. Are you ready? Walimpelekea 50,000. Na jirani pale kuna msikiti mkubwa tu, imamu hajui, imamu sio kwamba hajui wala hashughuliki, imamu hataki wala hajali, yeye imamu anachojua. Na yule ni muumini anasali ule ni msikiti. Yeye imamu anachoangalia ni yeye amesalisha, mambo yake yameenda na kamati yake ile basi. Sasa Uislamu utakwenda vipi kwa namna hiyo? Uislamu utakwenda vipi kwa namna hiyo? Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa katika mji wa Maka, Waislamu wakati huo walikuwa katika adhabu kubwa sana. Nataka nikuelezeni leo ukweli wa haki wa historia ya dini. Uislamu umefika Afrika kabla baadhi ya nchi za Kiarabu. Uislamu umefika Afrika kabla hata ya Madina. Uislamu umefika Afrika kabla ya maeneo mengine. Ushahidi huu hapa nakupeni. Uislamu umeanza pale katika mji wa Maka.
Baada ya miaka 5 Waislamu waliteswa sana mji wa Maka. Maswahaba wa Mtume walimfuata Mtume wakamwambia hali imekuwa ni mbaya, tunafanya nini? Mtume aliwaambia maswahaba, nendeni Afrika, Habesh, Ethiopia. Kuna mfalme kule anaitwa Najash. Huyu mfalme habari zake nimezipata, ni mwadilifu, hana hiana, hana chuki, ni mtu mwema, hataweza kuwafanyia madhara. Lakini mfalme huyu ni Mkristo, halalu kitabi, ni mtu wa kitabu anayeamini Torati, na mimi Muhammad nimetabiriwa ndani ya Torati na ndani ya Injili. Nendeni kule mtapata hifadhi. Afrika Uislamu unakwenda baada ya miaka 5 tu, miaka 5 ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana baada ya kupewa utume wamekaa Maka miaka 5, Mtume anawaambia maswahaba waende Afrika, sio waende Madina. Na kutoka pale mpaka Madina ni jirani kuliko kuja Ethiopia. Angalieni, Mungu anawapenda, Mtume anawapenda Waafrika, anawanufaisha Waafrika kabla hata Waarabu wenzie. Leo wewe unakuja unatuambia dini ya Waarabu bwana. Ingekuwa Waarabu, kwa nini Mtume akwambia nendeni Waarabuni, nendeni Madina? Akamwambia nendeni Afrika. Wamekuja mpaka pale Afrika. Maswahaba wa Mtume wanaongozwa na Jafar ambaye alikuwa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jafar ibn Abi Talib ambaye alikuwa na nasaba na Mtume wa Mwenyezi Mungu, ndiye alikuwa kiongozi wa kuongoza Waislamu. Baada ya kufika pale, mfalme huyo alikuwa ni mwadilifu sana, na kuonesheni muone kwamba uadilifu ni nini. Maimamu, badilikeni muwe waadilifu. Hii dini imeangamizwa na mikono ya wasomi wa dini. Mtu asiyekuwa na elimu ya dini hawezi kuangamiza dini, wallahi. Mfalme huyo aliwapokea hawa maswahaba wa Mtume. Baada ya kuwapokea Makureshi ambao walikuwa ni makafiri wa mji wa Maka, walikuwa ni makafiri wa mji wa Maka, waliwafuata Waislamu mpaka kwa yule mfalme. Wakafika kama ilivyokuwa kawaida, rushwa ikuanza leo, toka zamani ilikuwepo, ilianza rushwa. Wakampelekea rushwa huyu mfalme Najash, wallahi, ili awatoe hao maswahaba waende kwenye nchi ile ambayo bado Uislamu haujasimama, wakahukumiwe kwa hukumu za kikafiri za dhuluma, wakadhulumiwe. Najashi akawaambia, tulieni, mimi sichukui rushwa. Akawaita Waislamu, akawaita na wale makafiri wa Kiarabu wa Maka ambao ni Makureshi. Kiongozi wa Makureshi alikuwa anaitwa Amr bin Waas. Amr bin Waas naye alikuja akasilimu, historia inatuambia. Subhanallah. Amr bin Waas akasimama upande wa makafiri wenzi wake, akaeleza kwa mfalme. Mfalme anawasikiliza, elezeni tuhuma za hawa watu. Kiongozi mwadilifu huyo Amr bin Waas akasema, hawa bwana wamekuja na mtu wao kule anajifanya ni mtume wa Mungu, anasema kwamba Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Najashi anawasikiliza, akamwambia basi ni hilo tu. Akasema yeye, akamwambia kaa chini. Subhanallah. Akasimama Saidina Jafar huku ndio kiongozi wa Waislamu. Na nyinyi elezeni. Jafar hakusema lolote, alisoma surati Maryam. Akaisoma surati Maryam yote inayomueleza utukufu wa Nabii Isa. Wallahi, anaimaliza ile aya, Najashi akawaambia wale Makureshi, wale makafiri, akawaambia hawa watu mimi siwatoi. Hayo wanayosema yote ni kweli. Yesu si Mungu wala mtoto wa Mungu, na hakika huyo aliyekuja katika mji wa Maka ni nabii wa Mungu, nabii wa Allah. Akasema hata mngeniletea pesa sawa na mlima wa Uhudi, hawa watu mimi nisingewatoa. Hata mngeniletea dhahabu sawa na mlima wa Uhudi, hawa watu nisingewatoa. Na kwa utukufu alionao huyo nabii aliyoko katika ardhi ya Maka, mimi nisingelikuwa ni mtawala wa nchi hii, basi mimi ningelikwenda kwake nikawe nabeba viatu vyake kwa utukufu alionao mtume huyo. Subhanallah. Mashehe, maimamu, tendeni haki. Angalieni mtawala huyu anakataa rushwa, na alikuwa bado hajakuwa Muislamu.
Na pale pale yule mtawala akasema, kuanzia sasa ninakubali, ninasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allah. Sijui haya mambo wa muyaone Waislamu wenzangu, wasomi wa dini uliotaharaju manchi mbalimbali ya Kiarabu Kiislamu, amsomi dhiki ya Waislamu, amsomi uadilifu huu. Anatoa shahada mfalme huyu, Mwenyezi Mungu akashusha wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akashusha aya ya Qur'ani surati Maida sura ya 5 aya ya 82. Allah anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Washirikina ndio hao Waarabu washirikina, Makureishi waliowafuata Waislamu kule. Na utakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Sio Mungu kasema, wanasema wao sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao Wakristo wako wanavioni. Katika Wakristo wako wanavioni, wako wasomi wanavioni wa Kikristo, wako wasomi. Mungu ndio anasema, sio mimi. Waislamu wenzangu, Mungu ndio anasema katika Wakristo wako wanavioni wasomi. Ukiendelea katika hiyo aya, Mungu anasema wakiona haki hao Wakristo huifuata. Ina maana wakihubiriwa kwamba Ukristo sio dini sasa ya Mungu, dini ni hii, wanaamini, wanakubali. Mungu anasema utaona wakishaamini macho yao yanatokwa sana na machozi kwa kujutia yale waliyofanya katika ukafiri. Subhanallah, Allahu akbar. Mfalme anasilimu, Waislamu wanapata nusra kwa kusoma aya moja ya surati Maryam na Sayyidina Jafar. Leo maimamu wa misikiti mnayajua haya, lakini hamyataki kuyafuata na kuyafanya. Uislamu umeanza kutafunwa toka long time ago. Kina Vasco da Gama ukisoma historia yao na Uislamu baada ya kutoka pale, historia inatuambia ulivyotoka pale Uislamu ukaingia moja kwa moja mpaka Mombasa, ukacross mpaka Pemba, Unguja na Pemba, ukaenda moja kwa moja mpaka Kilwa. Mpaka Kilwa toka zama hizo. Mpaka Kilwa Uislamu umefika. Toka zama hizo mtume akiwa hai, Uislamu umefika Pemba, umefika Zanzibar, umefika Kilwa, umefika Mombasa, umefika Ethiopia, Nabii Muhammad akiwa hai. History tusome historia. Sisi tunaposilimu tunapekua historia. Mtabaki mnatuambia tu hatujui Kiarabu, lakini tuko full education. Hatujisifu, kujisifu sifu katika mambo ya dini haifai. Subiri usifiwe, lakini nazungumza ukweli. Tuna uelewa mkubwa sana wa dini. Na wallahi hakuna mtu anaweza kasilimu kwa kukurupuka kama kweli anasilimu kwa ajili ya Allah. Acha mtu anayesilimu kwa ajili ya kupata mke, huyo kasilimu kafuata mapenzi tu. Acha anayesilimu kwa kufuata mume, huyo kasilimu kafuata mapenzi tu. Siku akiachana anarudi, huyo muongo bana. Silimu kwa kuiona haki kweli, hii ndio haki, kama alivyosilimu Najashi. Allah akashusha hiyo aya ndani ya Qur'ani. Na mtume wa Mungu hajawahi kusali salati jeneza ghaibu. Wanavyuoni wote wanakubaliana salati ya jeneza ghaibu mtume aliisali baada ya kusikia Najashi amekufa katika nchi ya Ethiopia. Wallahi mtume wa Mungu alisali salati jeneza akiwa katika ardhi ya Waarabu tukufu. Akasema huyo mtu ni mtukufu, namsalia salati jeneza. Na mtume kuna maneno wanasema, alisema siku ya kiyama kutakuwa na Waafrika watukufu sana mbele ya Allah. Kutakuwa na Waafrika watatu watukufu sana mbele ya Allah siku ya kiyama. Sio mimi, ni mashekhe wanatufundisha dini, wanatuambia mtume alisema. Kama ni ya kweli aya tuchukue kwa ni ya kweli, kama ni hadithi dhaifu aya, lakini nyinyi sikilizeni mchuje. Wakamuuliza maswahaba wa mtume ni nani na nani? Akasema Mwafrika wa kwanza atakuwa mtukufu ni mfalme Najashi aliyesilimu bila kuniona mimi mtume wa Mungu, kwa kusomewa aya ya Qur'ani akasilimu, atakuwa mtukufu sana siku ya kiyama. Mtu wa pili akasema ni Bilal bin Rabah aliyekuwa akifanya ibada kubwa na alikuwa anahakikisha udhu wake hautenguki, kila unapotenguka udhu anapata udhu. Nilikuwa na miraji nikasikia nyoyo zake Mwafrika huyu. Mtu wa tatu akasema mzee Luqman. Wanavyuoni wanasema Luqman naye alikuwa ni Mwafrika, na yeye ndani ya Qur'ani masulati Luqman, akasema na yeye atakuwa mtukufu sana siku ya kiyama mbele ya Allah. Hii ni neema iliyoje Waislamu tumepewa na Allah. Ni neema iliyoje Allah ametupa sisi Waafrika. Uislamu unaingia Afrika kabla ya ujaingia kwa Waarabu.
Nyoyo za Waafrika zinamwamini Mungu bila kumwaga damu. Waarabu wanamwamini Mungu baada ya kuwa wamemwaga damu na miujiza ya dhahiri, ndio wanamwamini Mwenyezi Mungu. Bala, kumbe Mungu ni wa kweli, Muhammad ni mtume. Lakini hawakumwamini kwa maneno peke yake. Mpaka Mungu akamwambia tembeza panga Muhammad. Ukisoma Qur'ani, wameruhusiwa kupigana na wanapigwa kwa sababu wanadhulumiwa na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao waliotolewa majumbani mwao pasipokuwa na haki, kwa sababu ya kusema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Na kama Mungu asingelikinga nayo, yangevunjwa mahekalu na masinagogi na misikiti ambamo jina la Mungu linatajwa humo. Yangevunjwa mahekalu na makanisa na misikiti ambamo jina la Mungu linatajwa humo. Mungu anasema ameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wanadhulumiwa, na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao wanaopigwa kwa sababu wanadhulumiwa. Sio wewe unavaa kilemba, unafuga ndevu, unaenda kuua watu kwa unasema takbira, unachinja watu unasema takbira. Wewe umepigwa na nani kwa ajili ya dini? Kiongozi wako ni nani? Angalia mtume alikuwa ni mtu mwenye subira, nabii mwenye subira, amefanya uvumilivu mpaka anawaambia maswahaba, hebu mfanye hijra, guleni, ondokeni hapa, nendeni huko. Toka wewe huna nguvu, katafuta hifadhi, ukimbizi. Mtume mwenyewe aliwatoa maswahaba wakawa wakimbizi. Wewe nani usiondoke? Siwezi kuondoka, hata dini hujui. Uislamu sio dini ya kuuaua tu watu. Kwani mtume alishindwa kuambia wakae pale ili wapigane? Hakushindwa mtume. Alikuwa ni mtume wa Mungu, anaongea na Mungu. Lakini akawaambia maswahaba ondokeni. Mpaka anafika mtume wa Mungu anafanya mikataba, ule mkataba wa Hudaybiyah. Anaandika mkataba ina maana kwa Waislamu. Kule ni kuonyesha utukufu wa Uislamu, kwamba Uislamu sio dini ya kumwaga damu. Uislamu ni dini yenye kuleta ukombozi wa kiimani, ukombozi wa kimwili, ukombozi wa kiroho, ukombozi wa kuishi. Kwa sababu mtume ni rehema kwa ulimwengu, sio mwagaji wa damu. Leo dunia zote za Uislamu zimekaa kwa kumwaga damu. Ukiangalia Sudani haitawaliki, Iraq ndio hiyo, Libya ndio hiyo, tunasababishiwa na watu wasiokuwa Waislamu, makafiri wa kizungu, na sisi tunakubali kuunga mkono. Haya. Nini tumeacha Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu tupe imani na yakini ili tushike Qur'ani na Sunna. Historia ni ndefu, ipo. Ningeweza kulizungumza Vasco da Gama na wazungu wenzao missionaries walivyowaua Waislamu Mombasa pale, wakatengeneza ngome yao inaitwa Fort Jesus, kama mnaifahamu. Fort Jesus ipo pale Mombasa. Nimefika mimi na nimeiona ile ngome. Fort Jesus ilijengwa na Wareno wa zama hizo, na wale Wareno walikuwa kazi yao ni kuwaua Waislamu, kuwachinja Waislamu. Walimuua, historia inasema wazi, baadhi ya mtawala wa pale wa mji wa Mombasa, mpaka wakaingia mpaka Lamu, wakawaua watawala wa Kiislamu. Wakatoa Uislamu umeshaingia pwani hii miaka nenda rudi. Kwa nini Uislamu hauchukui sura? Maimamu hawajui wajibu wao. Ukisema hivyo wanakuona wewe ukusoma kwa sababu hujui. Hapana, elimu ni kitu kingine, uwezo wa kufikiri ni kitu kingine. Unaweza kuwa na elimu lakini uwezo wako wa kufikiri ni mdogo sana. Unaweza kuwa umesoma lakini uwezo wa kuongoza watu huna. Kwani wakina Makonda wanaotikisa kwa uongozi, Makonda ana digrii ngapi? Kasoma Moshi tu hapo chuo cha uongozi, chuo sijui cha nini kile, chuo cha sijui cha ushirika sijui cha uongozi pale Moshi. Makonda hata digrii hana, huo ndio kweli. Akiwa na elimu kubwa na diploma tu. Lakini watu wana PhD wanashindwa kuongoza. Pale akisimama Makonda unaona kweli kaja kiongozi. Huo ndio kweli. Mzee Ali Hassan Mwinyi marehemu amekuta nchi iko dhaifu hali. Kwani Mwinyi alikuwa na digrii ngapi? Wataalamu wanasema alikuwa na diploma ya education. Wataalamu wanasema haya, tumpe hiyo degree ya Makerere, sijui ya Uingereza, sijui ya wapi. Kuna watu wamechemka kuongoza nchi wana madigrii chungu mzima, lakini Mwinyi kafanya mambo makubwa na historia imejiandika ndani ya nchi hii. Kizazi mpaka kizazi kitasoma historia ya mzee Mwinyi. Kwa tupunguze maneno kuwatisha watu kwa kutia ngaja watu kwamba wewe umesoma. Umesoma, athari ya dini uliyosoma iko wapi? Mbona tuioni? Tunaona madhila tu. Yaani wewe unakuwa ni imamu wa kusalisha tu basi. Hata safu kama imepinda nyuma hujui. Wallahi bila hujui. Watu walioko nyuma yako watu wote hata sura moja ya kusalishia hajui, ndio amekugadi wewe. Wewe ndio imamu. Imamu unatakiwa kwanza kuanzia ndani ya msikiti. Stau sufufakum, uangalie safu zilivyonyoka. Watu imebana miguu sawa sawa imeelekea kibla.
Na wale wa mbele yako nyuma yako kisha ni watu wazima wanaoweza wakajua namna ya kuongoza sala na kusoma Qur'an. Kama wewe umepata tatizo, anaweza kamuka akadvance akaendeleza ibada. Imamu ajali hayo, anafuatwa nyuma na watu wajinga tu. Msikitini anaweza kuwa yeye anaongozwa na katibu mjinga, mwenyekiti jahili kabisa. Alifanya uhalifu huko serikalini, kafukuzwa huko kule, eti wewe kule serikali imesema wa nini sasa tutampata lini? Mzee ameshazeeka. Kuna msikiti mmoja eti mwenyekiti wa msikiti hata kusali amesimama hawezi, wallahi subhanallah. Kusali hivi amesimama hawezi, mzee anasali amekaa. Msikiti mmoja sitaki kutaja msikiti, yani hasara tu. Mtu amefikia hata uwezo wa kufikiri hatua 20 mbele hawezi, lakini bado kang'ang'ania yeye kiongozi wa msikiti, mimi imamu, mimi mwenyekiti. Mtu mmoja kuazini, hata kuazini hawezi, akiazini mic yote inajaa mate. Yaani watu wasikie kama vile mbuzi inalia tu, lakini bado ameng'ang'ania kwamba yeye lazima azini yeye. Brother, hii ni dini. Hii ni dini. Tuweke watu viongozi, maimamu wenye uwezo wa kujua kwamba ni nyakati gani tufanye nini. Niwashukuru sana ndugu zangu, niwashukuru sana kwa wale wanahitaji huduma za kitiba, wale watu wenye matatizo ya kishetani ambao wakikaa wanaota ndoto za kutisha usiku, wanaota ndoto za tendo la ndoa, inshallah biidhnillah tutamtumia huduma yetu ya dawa isiyokuwa na ushirikina na tupigi ramli, na wengi hampendi tukisema hivyo, mnatukana kwa sababu ya kusema ukweli tu basi. Yaani mpaka unajishangaa hivi, kwa nini Waislamu wanapenda mtu muongo, anayependa kuendesha dini kwa mihemko, anaendesha dini kwa maandamano, kwa migogoro ya kipuuzi isiyokuwa na maana? Kwa nini hatupendi watu wanaosimamia ukweli tukajipanga katika ukweli tukafikia malengo? Kwa nini? Waovu ni wengi katika dini, tena wengi kweli, wana ndevu, wamevaa vilemba, ni wengi, it's too much. Kwa hiyo watu wanaohitaji dawa za nguvu za kiume, nitakupatia dawa nzuri na utaitumia na utaenjoy. Wale watu wenye matatizo ya mashetani, tutakutumia dawa zetu, wala usihangaike. Popote ulipo tutatuma kwa DHL. Namba yetu ya WhatsApp ni hiyo hapo, utapata faida kubwa sana. Na maradhi mengine, maumivu makali ya mguu, kusikia vitu vinatembea mwilini, miguu kwa inakufa ganzi, mikono kwa inakufa ganzi, moyo kwa unakwenda mbio kila wakati, wewe tupigie simu, mimi niko wazi, sizimi data. Mtu hata ukiwa Ulaya wewe piga kwa WhatsApp muda wowote, mimi nitapokea. Ukiwa ndani ya nchi nipigie kwa kawaida tu, wala usihangaike kupiga kwa WhatsApp. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Channel ya Sheikh Mwaipopo iko open kila wakati, wala haitakuwa na malalamiko. Watu mnaoniangalia kwenye TikTok mnaweza mkasubscribe kule, mtaendelea kuniona inshallah. Mungu akubarikini sana. Allah tufanyie wepesi, atupe uelewa, tuendeleshe dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.